Audhu billahi minash shaitani rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Kwanza tunaombea rehma wahanga wote wa zilzala hii ya Syria na Uturuki, na Allah subhanahu wa ta'ala awaondolee huzuni wale waliokuwa wamefikiwa na misiba hii, na vile vile awajalie waliokufa katika zilzala hii kuwa ni mashahidi, na kama tunavyoambiwa, kwa sababu anayekufa katika zilzala au kwenye maradhi au bahari ni katika shuhada.
Naam. Ya Rab. Amin.
Na hii inaonesha utukufu wa Islam kwamba yani maafa ni kafara, ni kifutio cha nini? Ni kifutio cha dhambi. Kwa hivyo Allah Subhanahu wa ta'ala atakabali. Alafu kutizama kwanza zilzala au tetemeko la ardhi, ndio hilo, ndio linatokea ndio kwenye ardhi yenyewe, ndio tetemeko linatokea kwenye ardhi. Ardhi ni neema kwa mwanadamu.
Naam.
Ardhi imeumbwa kwamba ni neema, na kuishi ndani yake na kutoa aina mbalimbali za kheri ziliomo. Vile vile Allah Subhanahu wa ta'ala ameisakhirisha ardhi kwa ajili ya khalifa. Sawa?
Naam.
Akasema hii ni jailu fil ardhi khalifa, kwamba mimi nimejalia katika ardhi khalifa.
Khalifa.
Kwa hivyo huyu khalifa aliyomjalia Allah katika ardhi, kwamba amemsakhirishia, amemwepesishia ardhi. Sawa? Amemwepesishia ili kuweza kufikia lengo la ukhalifa, na akamsakhirishia, kwa maana tunasema hapa kumwepesishia kwamba kumsakhirishia. Ndio maana katika Allah katika aya ya Sura Al-Mulk tunasoma huwa alladhi ja'ala lakum al-ardha dhalula famshu fi manakibiha wa kulu min rizqi wa ilayhi nushur. Au sivyo? Kwamba kuleni, kwamba anasema Allah Subhanahu wa ta'ala katika maana hii kwamba yeye amekurahisishia ardhi dhalula, dhalil, kwamba ni dhalil, ni muweze kuitumia, na akakujalieni kwamba umo mpate riziki zenu, tena kama famshu fi manakibiha, nendeni katika kila nini, pembe ya ardhi, kila pahala katika ardhi. Sawa. Alafu akatuambia vile vile katika aya nyingine, walakad makanakum fil ardhi, sawa, waja'ala lakum fiha ma'aisha qalila ma tashkurun, kwamba Allah Subhanahu wa ta'ala amekupeni tamkini, amekupeni nafasi ya kukaa katika ardhi, uwezo. Sawa, uwezo wa kukaa katika ardhi. Kwa hivyo katika hali kama hiyo maana yake muweze kuitumia, lakini akakujalieni pia ni maisha yenu, lakini wachache katika nyinyi ndio wenye kufanya nini? Ndio wenye kushukuru. Sasa na daima hapa inatufundisha kwamba katika kanuni ya kimaumbile kwamba wenye kushukuru ni wachache, wenye kukubali haki ni wachache, sawa, wenye kuamini ni wachache. Unafahamiana? Sio leo sio mahala pake kuzungumzia watu wanakubali wangapi, lakini tunasema kwamba kwa hivyo Allah amejalia kuwa ni thabit ardhi hii, hakujalia tepetepe, sawa, na akajalia ndani yake kwamba mna mito, mna maziwa vile vile, kwamba maziwa ya maji, na haya yote ni kwa ajili ya manufaa ya mwanadamu, na akaijalia kwamba sio tepetepe, kwa akajalia nini, wa alqa fil ardhi rawasi, au sio kwamba Allah akajalia katika ardhi kuna vigingi ambavyo inazuia ile ardhi mapema maka isiwe maji maji, isitumbuke tumbuke mara moja.
Naam.
Kwa hivyo na akajalia ndani yake mna mito na vitu mbalimbali ambavyo na mito na subula la'alakum tahtadun, kwamba hizo mnafuata, mnaongoka katika kupata hizo njia, mnaongokewa kupata kufuata njia, sawa, mnaongoka. Kwa hivyo hiyo ni ardhi. Kwa hivyo lakini ardhi hii ambayo Allah Subhanahu wa Ta'ala amejalia kwamba kwetu kwa nini? Kwa ni ametusakhirishia tuweze kuitumia tufanye mambo yetu. Ardhi hii Allah Subhanahu wa Ta'ala anaweza anapotaka Mwenyezi Subhanahu wa Ta'ala akageuza matumizi yale yaliyoweka asili akapa matumizi mengine, kama tunavyoona viumbe vingine vyote. Nzi anaweza kaumbwa kuwepo kuruka na kufanya hivi na shughuli zake, lakini anaweza akageuka akawa nini? Akawa ni jeshi wa Allah, akawa ni askari wa Allah.
Ndio.
Mbu anaweza akawa askari wa Allah, maradhi anaweza akawa askari wa Allah, maji akawa askari wa Allah, upepo akawa ni askari Pasikano wa Allah Subhanahu wa Ta'ala havijatoka katika matumizi yake asili, kwamba Allah kuna wakati anaweza akavitumia vitu hivyo vyote.
Allah vile vile. Ndio.
Na tunaona mifano katika tukizama Yakobo ambazo zimeangamia katika zimeangamizwa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Na kuangamizwa, mwenyekiti, kabla sina mbele, kuangamizwa haina maana kwamba Allah alipoangamiza ameangamiza watu wote duniani akawa hakuna wengine. Sio maana kuangamizwa. Tufahamiana, kuangamizwa ni tanqia, ni lengo kusafishwa watu. Hapa hii ni nukta muhimu sana kufahamu watu. Maangamizo yanapokuja watu, na maangamizo yanaweza kaa kwa sababu mbalimbali.
Ndio.
Tufahamiana, sababu mbalimbali ambazo zimetokeza watu wamefanya maasi mbalimbali ya zina, ya liwate, maasi ya kijamii, ya uchumi, ya dhulma, na kupinga tauhidi. Kwa hivyo Allah ameangamiza hawa watu. Watu wa Nuhu wa mwanzo walipoangamizwa kizazi kama kile kikaondoka, kaja kizazi nini? Kizazi kingine.
Jamii.
Lutu walipoangamizwa wale watu, kwa hivyo wamekuja watu wengine. Kwa hivyo tufahamu yakini kwamba tunapozungumza swala zima la kuangamizwa kwamba maangamizo ni kwa ajili ya kuleta kizazi kisafi chengine. Allah yastabdil qauman ghayrakum, ndio lengo la maangamizo.
Na.
Ikiwa mkufanya kazi, Allah atabadilisha kaumu, ataleta kaumu, ataleta kaumu nyingine.
Nyingine.
Kwa hivyo hiyo ndo maana ya kuangamizwa. Kwa hivyo wameangamizwa watu kwa aina mbalimbali. Wako waliokuwa kama tukisoma watu Firauni wameangamizwa kwa nini? Kwa kuangamizwa kwa maji, kwa bahari. Nuhu wameangamizwa kwa mvua. Watu wa Luti vile vile kwa mvua, hijarata, alafu na hijara kutoka mbinguni, au sio?
Mbingu. Naam.
Na ardhi, fakhasafna bihim al-ardh, na ardhi ni aina la tetemeko ile toka, kwa sababu ikiwa imebiruliwa ardhi, fajalna aliyaha safilaha, ina maana ni aina la nini?
Naam. Juu chini chini juu. Safi la. Tetemeko.
Ni aina la tetemeko la ardhi ambayo limetokezea wale. Maana kusema imefunguliwa ardhi, haikufunguliwa kama mlango hivi hivi, imetetemeshwa ardhi ikachukua kila kilichokuwepo. Watu wa Adi vile vile. Unaona? Kwa wengine kwa upepo saha, kwa kelele. Tumefahamiana, eh? Kwa hivyo hivi vyote ni viumbe vya Allah Subhanahu wa Ta'ala, vina matumizi yake asili yaliyoumbiwa haya, lakini yaliyosakhirishiwa mwanadamu, lakini yanaweza akageuka wakati mwingine yakawa katika nini? Katika matumizi ambayo Allah Subhanahu wa Ta'ala mwenyewe anayataka. Sasa tukizama nukta ambayo mwalimu ameanza kuchokoza hapa. Watu, kwa nini watu wanasema wengine kwamba ni kwa sababu ya dhambi au kadha, au wengine ni tabia nchi, maumbile. Hivi unajua zote hizi ni asbabu. Tufahamiana, eh? Zote zinaweza zikawa nini?
Asbab.
Zikawa ni asbabu. Lakini nini ndani yake ndio swala muhimu. Ikiwa mwanadamu amerahisishiwa hivi vitu, lakini wakati na yeye ni khalifa katika ardhi, anatakiwa awe endelee katika khalifa wake. Kwa hivyo vikitokezea vitu kama hivi, ikiwa ni sababu ya watu, ni sababu ya madhambi ya watu au swala jingine, anatakiwa mwanadamu yeye afaidike na hapa. Ikiwa ni sababu ya dhambi, kwa hivyo maana yeye afanye nini kwanza?
Naam.
Kwanza na maana itakuwa pamekosekana amri bil ma'ruf na munkar. Ndio maana imetokezea hivyo. Kwa hivyo maana itabidi ifanye nini? Itabidi
Ifanywe kazi.
ifanywe kazi amri bil ma'ruf na munkar. Halafu pande mwingine kwamba yeye tunatazama katika mazingatio baadaye, sitaki kuingia moja kwa moja huko, lakini tuzame kwamba ikiwa yeye ni khalifa na hii zilzala, mafuriko, pengine mmomonyoko wa ardhi, maji ya bahari kuingia katika kuchukua nchi kavu, haya yote ni ishara za mambo mbalimbali. Ima binadamu kajisahau wakati mwingine kwamba afanye tunasema amri maarufu, au vile vile kwa maana hiyo lazima arejee tena. Kwa hivyo kuna upande wa kiimani usije ukasahaulika kwamba haya yanayokuja hayakufikeni maafa ilivyokuwa sababu gani, ila bima kasabate aidikum wa yafan kathir, na anasamea Allah Subhanahu wa ta'ala wengi. Tumefahamiana. Kwa hivyo hatuwezi kabisa kusema kwamba eneo hili linafanya maovu ndio maana limetokezea hii. Hii ni kosa.
Sawa.
Kwa sababu wakati mwingine inaweza katika jamii sio inawezekana, katika jamii ya Kituruki, jamii ya Syria ni jamii ya Kiislamu. Kwa hivyo wapo watu wa kheri.
Naam.
Tufahamiana, wapo watu wa kheri, lakini Allah na wapo watu wengine wa shari. Kwa hivyo Allah amepitisha mtihani wake pale watu kuweza kufanya nini? Kukumbuka zaidi. Halafu ikiwa nimalizie hapa katika nukta muhimu kabisa kwamba haya matukio tuliyoyataja yote yana hasara zake. Tumeona hasara za kiuchumi na kadha, na hasara za kiimani vile vile. Ndio hiyo tunasema imani wengine hawana, watu ndio walikuwa wanaporochoka wengine katika imani. Unaona, tumefahamiana hapo eh? Lakini sasa mwanadamu, ili kwa sababu yeye ni khalifa, mwanzo amesema yeye ni khalifa, anatakiwa afanye nini sasa katika matokeo kama haya? Lazima awekeze katika matokeo kama haya, kwa sababu yeye ni khalifa. Awekeze kwa kadri ya uwezo wake.
Naam.
Tufahamiana? Asiseme tu watu wanafanya maasi ndio nini sasa nimemalizia hapo. Haimalizi, isimalizie hapo.
Ndio.
Mfano leo imetokea zilzala. Kwa hivyo na sisi tunaishi katika dunia na bado khalifa unaendelea. Nilizala vile vile ni katika alama za saa kwamba hatokisimama kiama isipokuwa itakuja nini?
Zilzala.
Zilzala zitakuwa nyingi, alafu haraji mauaji itakuwa makubwa na fitna zitakuwa nyingi za aina mbalimbali. Lakini je, ni watu ni kunyamazia hapo? Haina maana kwamba ikiwa hata mtu sasa anasema hii ni alama za saa kwamba sisi tukakaa tusichukue nini? Tusichukue sababu za kujikinga na masala kama haya. Na hili ndio swala muhimu. Kwa hivyo inapaswa mfano wahandisi, ina maana wahandisi wafaidike na swala hili kwamba waleta miundombinu ambayo itaweza kupambana nini?
Zilzala.
Itaweza kupambana na zilzala.
Naam.
Lakini kadri ile ya uwezo wao, Allah akitaka na uwezo huo anaweza akabirua, lakini nyinyi ni makhalifa mnahitajia kubakia.
Tahadhari, khudhu hidrakum.
Khudhu hidhrakum katika maradhi aina mbalimbali. Allah kaleta maradhi, lakini je, watu matabibu tusalimu amri katika masuala kama hayo?
Basi tusalimu amri tena. Tujitahidi katika
Unajitahidi katika kuleta nini? Kuleta kutafuta dawa za maradhi mbalimbali. Ndio maana kuna wakati mwingine maradhi mengine yanapotea katika dunia, ndui, sijui nini, maradhi kama kolera, malaria, mpaka haya tulikuwa nayo hivi karibuni watu walikuwa katika shida ya nini? Ya corona.
Uviko 19.
Unaona? Sasa je, ile kama hata haya iko imesababishwa ya au HIV, ukimwi na nini, hata iko imesababishwa na dhambi za watu, haina maana kwamba watu wasi nini? Watu wasijikaze mule, kwa sababu katika kujikaza ndio unapopatikana ule taamiri ya ardhi, ule ukhalifa ndio unaposimama vyema, kwa sababu watu wanakuwa nini? Wanapunguza yale makali. Haina maana kwamba wataweza wao kuzuia vifo.
Naam.
Binadamu hawezi kuzuia vifo, Allah kitakadiria, lakini anaweza akajikaza ikawa Allah akamjalia kudra au maisha yake pakapunguka, kwa maisha yake pakapunguka vitu fulani, kama kwamba mtu amefungua kudra Allah kwa sababu ya bidii yake. Maana wewe kila unapofanya bidii ina maana ndio unapofungua nini? Unapofungua zile khairati za Allah Subhanahu wa Ta'ala, zile ghaibiyati unazifungua na ndio wewe unaweza kuzidiri. Kwa hivyo watu Waislamu lazima wafahamu hivyo, wasiende moja wakashtumu tu, kwa sababu maasi yanafanyika kila pahala.
Naam.
Wewe katika hata jamii tunayokaa sisi, kwani sisi tuna maasi gani ambayo tumeyabakisha?
Naam.
Je, tunataka kujifanya sisi kwamba ndio tumeokoka, wenzetu hana, wenzetu
Tumeokoka na hatufanyi maasi.
hatufanyi maasi? Watu wasali wangapi? Watu hawasali wangapi? Watu hawafungi wangapi? Watu wanafanya zina na maswala mengi.
Naam.
Kwa hivyo nafikiri mimi hicho ndio swala muhimu katika tunapozingatia swala. Tuzame kote kote athari ni ubaya ambao wa maasi unaweza ukatupelekea wapi, na vile vile tutazame tukitokezea masuala kama vipi tunaweza tukajikinga vipi, tunaweza tukawekeza wakati wa maafa. Ndio maana hata kwetu hapa tunawekeza wakati wa maafa.
Naam.
Inapotokea mvua zikaghariki, kuna kamati ya nini ya maafa.
Ya maafa.
Kwa nini tusibakie vile vile?
Sasa mambo ya Allah hayo basi acheni.
Haiwezekani kufukua hivyo. Hiyo hautakuwa ukhalifa wa Allah Subhanahu wa Ta'ala katika. Kwa hivyo ukhalifa wa Allah katika ardhi ni kufanya taamiri ya ardhi yenyewe, matumizi ya zile ile kanuni za kisheria za kimaumbile tulizowekewa na Allah Subhanahu wa Ta'ala, vile vile kujitahidi katika kufanya taamiri za nini, kuimarisha vile nafsi za watu ili zisimame Vizuri, na yatapokuja vitu maafa kama haya watu wanaweza kuyapokea vizuri. Nafikiri kwanza ni tumalizie hapa.